Daniel Chemjor, mwanahabari wa K24, alifariki baada ya gari alilokuwa akiendesha kutumbukia katika mto Kerio ulio katika bonde la Cheploch katika barabara ya Iten kwenda Kabarnet. Ajali ilifanyika jana usiku. Gari hata hivyo limeopolewa kama anavyotueleza mwanahabari wetu Sharon Baranga.
Kwa takriban saa 4, wapiga mbizi katika bonde la Cheploch kwenye mpaka wa kaunti za Elgeyo Marakwet na Baringo walishughulika kuopoa gari la Daniel Chemjor kwenye mto Kerio. Daniel, ambaye alifanya kazi katika shirika la habari la Mediamax katika runinga ya K24, alipata ajali hiyo mwendo wa saa 5 usiku.
Hiyo gari ilikuwa kwa spidi kali sana, na inaonekana hii kona hapa hakuweza kuimudu ndugu yetu, ilibidi sasa a lose control na aingie paka kwa mto.
Gari lilitolewa saa 6 mchana leo huku mwili wa Daniel alikuwa safarini kuelekea Kabarnet ukipatikana.
Dan amekuwa mfano, amekuwa msaidizi, amekuwa mtu mfano mzuri katika familia na jamii kwa jumla.
Daniel, ambaye ni baba ya watoto watano, alikuwa amesafiri nyumbani Kiboini, Baringo ya Kati, kumkaribisha mtoto wake wa mwisho aliyekuwa amezaliwa.
Alitoka kazini Nairobi kuja akaomba ruhusa ya kumsaidia mama kujifungua, sababu mama mbeleni alikuwa amefanyia operation na sasa alikuwa sharti achungwe sababu ya hali hiyo.
Daniel alionekana mwisho akiwa miongoni mwa marafiki katika klabu ya Big Five eneo la Elgeyo Marakwet. Ajali ilifanyika kilomita 2 kutoka alikokuwa.
When he was going, he was sober, but I believe ali overspeed, if I'm not wrong, ali overspeed. Because it was in less than 3 minutes or so, tukasikia bang kubwa sana from the sides of Kerio River, where we are now.
Inasemekana kuwa hii siyo mara ya kwanza kwa ajali ya aina hii kufanyika mahali hapa. Miaka 2 iliyopita, gari la abiria lilianguka hapa na wote waliokuwa ndani walifariki. Sharon Baranga, NTV.